Maswali kwanza. Yes sir, yes sir. Kwa maana kuna mtangazaji wako Kudri Makamera akiwa hapo GR Brand. Kama mnavyoona hapa tupo msibani, tupo maeneo ya mazishi. Kama mnavyoona watu wamevyojaa hapa, wamekuja kumsindikiza mwenzao, na hapa kuna maboda ambao wamekuja kumsindikiza mwenzao ambaye alipata ajali na ikawa imempelekea kupatwa na kifo. Kwanza tubonge nao hawa majamaa hapa, labda wanaweza kuwa na ile kidogo ya kutuambia kufuatana na vile ambavyo mwenzao alipata ajali na jinsi ambavyo wanavyojihisi wenyewe. Basi na
Fresh.
unyama. Ase, pole sana kwa kitu ambacho kimemkuta.
Nyama. Poa sana.
Labda pengine kwa vitu ambavyo vimemkuta mwenzenu, kwako unaweza kuwa umejifunza kitu gani?
Unajua sasa hivi si mabodaboda tukiona tukio kama hili ndo tunaona kama vile tuweze kuendesha taratibu, lakini kuendesha taratibu kwa kazi hii ni kawaida kabisa. Huwa tujifunze kuendesha taratibu ili tusiendeleze tena kupata majanga kama tena na haya.
Labda maajali yanayojitokeza mara kwa mara hapa kwetu, wewe kwako wewe unaweza kaona yanatokana na nini vile?
Unajua ajali ipo kwanza. Ajali ipo, ila wanadamu na wenyewe wasiingilizie kusema eti kwamba kwa sababu ajali ipo na wenyewe sasa wanakuwa wanaingilizia humo humo. Hamna.
Eh bana,
Ni watu bwana, si unajua.
kama visikia jamaa wa kwanza amevyoongea hapo, unaweza ukajifunza kitu fulani kutokana na hawa majamaa. Brother, inakuwa ya kwanza huyo amezingua. Eh bana, tunazidi kuonga na maboda hapa. Brother, inakuwa uko poa?
Safi bwana. Yeah.
I say pole sana kwa kitu ambacho kimekuta.
Aise, tunashukuru sana.
Labda pengine kufuatana na hiki kitu unaweza kuwa umejifunza nini kwako?
Aise, nimejifunza vitu vingi sana.
Kama nini vile brother?
So kuendesha boda, spidi, ila mambo mengine ambayo napenda wafanyishe kwenye spidi, yaani unapaswa upunguze spidi, haupaswi kunywa pombe katikati ya barabara, ndio hivyo brother.
Labda pengine kufuatana na ajali hii kwako wewe unaweza ukasema, unaweza ukawapa wale wenzako kitu gani vile? Kama habari gani?
Aise, mimi nimehuzunika kinyama sana, ila kuna watu wengi ambao wamehuzunika kinyama.
Bana, kama nilisikia hapa watu wanazidi kutoa maoni moja kwa moja. Labda wewe unaweza ukajifunza kitu kufuatana na hawa watu hapa. Ngoja tuzidi kubonga na maboda hawa hapa. Brother, vipi?
Safi.
Ase, pole sana kwa kitu ambacho kimekuta.
Ya, asante.
Eh bana, hivi kwako wewe umetumia boda boda miaka mingapi?
Ah, hamna, sijakuwa na miaka.
Wewe sio boda.
Ya.
Umesimama tu hapa. Ase, poa poa poa, inakuwa poa. Brother, inakuwaje?
Poa poa, shwari.
Shwari. Ase, pole sana kwa kitu ambacho kimekuta.
Nishapoa kabisa.
Hivi umeanza kutumia boda boda hii toka miaka mingapi?
Ngoja hapa miaka 2.
Hajawahi kutana na ajali yoyote ile?
Bado kabisa ajali.
Labda pengine kwako kwa kitu ambacho kimemkuta mwenzako unaweza kuwa umejifunza kitu gani?
Nimejifunza, unajua changamoto zipo, changamoto hazikosi. Ya, na hicho hapo nimejifunza sana kwa kutokana changamoto nyingine kuwa tunatumia pombe kwa mbele ya kazi ya kwa hiyo hapo
Labda pengine unaweza sema kwamba kutumia pombe ndio kunapelekea kupatana na maajali hapa kambini.
hiyo ni moja hivyo kwanza.
Eh bana, zidi kuelimika na vijana hawa na utazidi kupata vitu vya kama elewa kitu ambacho brother inakuwa
Ah, iko mjomba, nasema fresh mjomba.
unyama.
Nyama mjomba.
Aisee, pole sana.
Ah, mjomba tayari tushapo rafiki yangu, ishatokea tayari hiyo.
Labda pengine kwa ajali ambayo imemkuta mwenzako unaweza kuwa umejifunza kitu gani vile?
Ah, penyewe mjomba nimejifunza kitu kimoja. Sasa huyu jamaa huyu.
Ya jamaa yupi huyo hapa?
Huyu hapa Sukunyo huyu.
Anaitwa Bakora Mtukazi Sukunyo ya kama kawaida, amani kama Yesu.
Na bwana.
Anaendesha speed na yeye.
Aweza kanisha pipi bila kulewa jamaa huyu.
Huyu jamaa hapa.
Eh.
Labda kwako wewe.
Ya mjomba, mimi bodaboda nishastafu tayari.
Hivi toka upate kazi yako ya uboda, una miaka mingapi kwenye kazi yako ya uboda?
Ina miaka 8.
Hujawahi kukutwa na ajali?
Nishapata na ajali nyingi sana lakini hakuna ajali za ile wanataka mara papu.
Labda ungetuambia ilikuwa ni ajali ya aina gani hiyo? Mara papo. Labda kwa hii ambayo imemkuta mwenzako hapa inaweza kuwa inafanana vile.
Eh. Hapana, labda tuseme jamaa Mungu alikuwa anamtaji sana, ndio maana jamaa amepata ile ajali kama hiyo.
Eh bana, zidi kuelimika na vitu ambavyo viko hapa. Brother, inakuwaje?
Salama.
Unyama.
Mnyama.
Aisee, pole sana.
Asante sana, tumeshapoa.
Labda pengine kufuatana na ajali unaweza kuwa umejifunza kitu gani brother?
Ni huzuni tu.
Huzuni tu.
Eh.
Labda kwako wewe unaweza kuwa na wito gani ambao unaweza ukawapa wenzako maboda?
Sina hata vitu wa kuongezea hapo.
Eh?
Sina vitu wa kuongezea.
Hauna kitu cha kuongezea?
Sina kabisa.
Aisee, pole sana. Eh bana, zidi kuenjoy. Brother, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Wewe.
Aisee, pole sana kwa kitu ambacho kimemkuta mwenzako hapa. Kwako umejifunza kitu gani vile?
Asante sana. Nimejifunza kitu ni tuanze kupunguza maspidi sisi mabodaboda.
Labda wewe haujawahi kukutwa na ajali yoyote ile?
Nishawahi.
Ushawahi kukuta, lakini sio kama na hii hapa ambayo imemkuta mwenzako.
Ndio. Hamna, sio kama yeye.
Hivi ungewaambia watu ilikuwa ni ajali aina gani vile?
Wala sijashuhudia ajali yenyewe.
Ila tu umesikia kwamba amepatwa na ajali. Aisee, pole sana.
Poa poa.
Eh bana, ngoja tuzidi kubonga na watu hapa ambao ni maboda ambao walikuwa ni wenzake na huyu jamaa ambaye alikutwa na ajali. Ngoja tumfuate jamaa hapa. Labda anaweza kuona kidogo, anakuwa kwenye attention ya kwenda huyu.